Qultu kuntu baina adhhurina, kunta baina adhhurina faqumta faabta'ta alaina faghashina an tuqtata dunana fafazina fakuntu awwala man fazi'a faataitu hadha alhaita fahtafartu kama yahtafiru thalab wa haulai nnasu min warai faqala ya Aba Huraira wa a'tani na'alayhi faqala idhhab bina'alayya hataini faman laqita min warai hadha alhaiti yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu bil janna. Wa dhakara alhadith al-tuli rawahu Muslim. Ar-rabi'u annahu saghir wa huwa al-jadwal bi fathi al-jim kama fasarahu fil hadith. Wa qawluhu ihtafartu ruwiya bil-ra'i waz-za'i wa ma'nahu biz-za'i tadhamamtu wa tasaghartu hatta amkana ad-dukhul. Na hii ndio ndio chini. Haya, tuende hadithi za mlango huu, kila mmoja inamzidi mwenzake kwa urefu. Haya. Wa an Abi Hurairah, na kutoka Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mungu amwona amesema, kunna qu'udan, tulikuwa tumekaa kitako. Qa'ada yaqudu kukaa, kunna qu'udan yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Kunna qu'udan, na hakikisha kafu na dhamma qu'udan, ikiwa kwa fatha qu'ud manake ni mkaaji sana. Qu'ud wanakuwa wengi, qu'ud anakuwa mkaaji sana, kama julus na jalus. Jalus ni mkaaji sana, julus ndio wakaaji wengi. Kwa hivyo itofautishe baina jamu na ilikuwa sigha mubalagha. Kunna qu'udan, tulikuwa tumekaa kitako, haula Rasulillahi, pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maana, na pamoja na sisi yuko Abu Bakar wa Umar radhiallahu anhuma, fi nafari, katika kikundi cha watu. Nafar anasema min 9 ila 10, kutoka 9 mpaka ngapi? 10. Kwa tulikuwa kati ya 9 na 10. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baini adhhurina, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yetu sisi. Ukisema baina ya migongo yetu, maana baina yetu. Akasimama. Fa akaondoka. Fa abta alaina, akachelewa kuturudia. Abta maana yake akachelewa. Kaondoka, tukakaa muda kidogo hapo hatumuoni. Wakashina, na tukaogopa an yuqtata dunana, asije akakatwa na sisi, yani tukawa kaenda tusipopajua, likamkuta la kumkuta. Wafazena, tukafadhaika. Fakumna, tukasimama. Fakuntu awwala, nikawa wa kwanza. Fakharajtu, nikatoka. Abtaki, namtafuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta ataitu haitan, mpaka nikafika kwenye uzio. Uzio sengenge, si ukuta aghalabu huu unakuwa umetengenezwa kwa makuti au kwa miti. Wale wengine wanatengeneza kwa minyaa. Nyumba nyingine za baadhi ya maeneo wanatengeneza uzio wa minyaa, wanapanda minyaa inafanya uzio katika nyumba, inazunguka nyumba. Sisi tunafanya sana makuti, wengine miti, wengine fito wanatengeneza. Kwa hivyo kama uzio lil ansari, kwa watu wa Madina, tena li Bani Najjar, kwa watu wa ukoo wa Bani Najjar. Na mnafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hao Bani Najjar katika Madina ni jamaa zake, au umesahau? Wa makatha bihim shahran saqiman yu'anuna suqmahu wa shakwahu. Nani sio babake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuufia bil Madinati munawwarati Abu Abdullah wa kana qad ijtaza inda akhawalihi Bani Ali min at-taifati. Masomo ya Maulidi mko wapi? Ni bidaa zote hamziweki kichwani wala msifahamu, mpaka tunakuja Ansar Sunna tunakukumbusheni. Si juzi tu hapa mmesoma Maulidi, mimi nikakuachieni madarasa yote nikaondoka kwenda kupumzika. Leo mshasahau. Min at-taifati an-najjariya, wajomba za babake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Bani Najjar. Mama bibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam za baba anatoka huko, au ni jamaa zake. Sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mahala asikojulikana kabisa, wako jamaa zake. Kwa hivyo walikuwa ndo Bani Najjar ule uzio. Fadurtu, nikazunguka bihi katika uzio ule. Hal ajidu lahu baba, je, nitaupata mlango wa kupita? Falam ajid, sikupata mlango. Abu Hurairah anasema ule uzio wote kila nikitafuta mahala pa kuingilia sipaona. Fa idha rabihun yadkhulu fi jawfi haid, Kule kasema chini Rabiu maana yake ni nahru, nikaukuta mchirizi au mto unapita kwenye ule uzio. Yaani uzio umejengwa alafu na mto unapita chini ya ule uzio. Kwa ule mto una sehemu ya kupenya. Rabiu kwa utafsiri mto au mchirizi. Yadkhulu fi jawfi ardhi, unaingia ndani ya ule uzio. Mimbili kutokana na kisima karibia kilichoko nje. Wa rabiu aljadwal, kwa tafsiri as-saghir. Na rabiu hapa maana ni mchirizi mdogo, msingi, mtaro mdogo wa maji. Lakini mara nyingi ukitumia neno mtaro unakuwa ni maji machafu. Msingi unaweza kuwa maji safi, unaweza kuwa maji machafu. Mtaro unakuwa ni maji machafu. Kwa hiyo ni msingi. Fahtafartu, nikapenya penya, fadakhaltu, nikaingia kule kwenye ule nani msingi wa maji, ndio nilikopenya penya mpaka nikaingia ndani ya ule uzio. Abu Hurairah alipokuwa naye mdadisi wa mambo, anataka ujue ule mlango ulikuwepo, lakini ulikuwa umefungiwa kwa ndani. Na unajua milango kama ile ya kumbesa makuti ya uzio ukishafungwa kwa ndani unakuwa huoni tena ule mlango, kwa sababu mlango wenyewe umetengenezwa namna ile ile ule uzio. Kwa hiyo ukishafungwa kwa ndani ukavutwa au ukafungwa kamba kule kwa ndani, wewe huoni wapi pana mlango. Kwa hivyo akapenya katika ule mchirizi wa maji. Ala faqala Mtume sallam akasema, Abu Hurairah, yani Mtume sallam yeye anaingia kupitia pale na penya, yeye Mtume anajua huyo ni nani? Abu Hurairah. Kwa vile mambo ni ilhamu na wahi. Abu Hurairah, faqultu na'am, nikasema ndio ya Rasulullah. Qala, akasema ma sha'nuka, kuna jambo gani? Qultu, nikasema kunta baina adhhurina, ulikuwa baina yetu sisi. Fakumta, ukanyanyuka, faaqta'ta, ukachelewa, alaina, kuturudia. Fakhashina, tukaogopa, an tuqtaa, usije ukavamiwa au tukakukosa kabisa, duna na dhidi yetu. Fafazina, tukafadhaika. Fakuntu awwala man fazia, nikawa mwanzo uliyefadhaika. Faataitu hadha alhaitha, nikaja kwenye uzio huu, faatafartu, nikapenya, kama yahtafiru thalabu, kama anavyopenya bweha. Thalabu ni bweha, na bweha wale watu wa bara wanajua zaidi kuliko sisi. Mwizi wa kuku, mlaji wa kuku kama yeye hakuna. Sisi kwetu kuna ngawa na wao wanaye ngawa, kuna fungo na ni jamii ya ngawa, ndio hivyo kwa shaka tu, na huyo ananuka huyo, hata huyu ngawa naye ananuka sana, mchafu na kinyesi chake ndio balaa, lakini na zabadi na sasa huyu ni thala bweha, anakuwa kama mbwa kidogo, lakini wakati mwingine anakuwa zaidi kama fisi kidogo, mchanganyiko mwingine, lakini naye ndio ana matatizo kweli katika mazizi ya wanyama, anapenya, anakula vibuzi vidogo vidogo, anakula kuku, anakula nini. Kwa hivyo ni mpenyaji. Kwa hivyo sasa akapenya kama anapenya huyo bweha. Faulai nasu min warai, na huko kuna watu nyuma huko, huenda wakawa wanakuja au wako wananisubiri niwapelekee habari. Faqala, akasema ya Aba Huraira, ya Abu Huraira, wa atani alayya, akanipa viatu vyake viwili. Faqala, akasema idhhab, nenda, bina alayya, na hivi viatu vyangu hata hivi viwili. Faman laqita min warai hadha alhayy, yoyote utakayemkuta nyuma uzio huu, yashhadu, anakiri an la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mustaiqina biha, akiwa na uhakika wa shahada hiyo, kalbuhu, kwa moyo wake, fabashiru biljanna, mpe bishara ya pepo. Wadhakara alhaditha, akaitaja hadithi vizuri kwa urefu wake wote. Rawahu Muslim, kaipokea Muslim. Kwa hivyo inaonekana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na vigezo vyake vya kuwabashiria watu nini? Pepo. Anawatazama jinsi wanavyomwamini, wanavyomfuata, wanavyomtafuta. Hawa kweli ni waumini, na Mwenyezi Mungu anampa ilhamu ya kuonyesha. Arabiu akasema nahru saghiru, ni mto mdogo, wa huwa aljadwal, nao ni mchirizi, bifathi jimi, kwa kutia fatha ya jimu jadwal, kama fasara fil hadithi, kama alivyofasiri mwenyewe katika hadithi. Wa qawluhu, na aliposema ihtafartu, ni penya penya penya, ruya birai, imepokewa kwa rai ihtafartu, wa bizai, na kwa zai ihtafaztu, wa maana zai, wa maanahu bizai, na maana yake kwa kutumia zai tadhamartu, nilijikondesha au nilijinyuua. Unajua kujinyua, na wale kule nyumbani wanasema kujigogoa, nilijigogoa eh? Kama vile mtu anahisi ana baridi bila sasa yeye anataka kupenya, akajinyuua ili aweze kufanyaje? Kupenya, akajikondesha, akajibanabana ili aweze kupita. Ndio tadhamartu, kwa sababu ile dhamiri maana yake aliyekuna kona waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin Yatina min kulli fajjin amiq. Dabik maanake aliyekonda, nikajikondesha, nikajibanabana, ndio maanake. Watasaghartu, na nikajifanya mdogo, hata amkana lidukhul, mpaka nikaweza kuingia au ikawezekana. Kwa hivyo ndio kupenya penya, nikapenya penya mpaka nikafanyaje, nikapita. Hatari. Twende kwenye hadithi nyingine hii itakayotufungia mlango kwa leo, nayo uongo kwa kweli. Wa an Ibni Shammasa qala hadarna Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa huwa fi siyaqati al-maut fabaka tawila wa hawala wajhahu ila al-jidar faja'ala ibnuhu yaqulu ya abatahu ama basharaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bikadha, ama basharaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bikadha. Faaqbala biwajhihi faqala inna afdala ma tu'iddu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah inni qad kuntu ala atbaqi thalath laqad ra'aytuni wa ma ahadun ashadda bughdan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam minni wa la ahabba ilayya min an akuna qad istamkantu minhu faqataltuhu falaw mutu ala tilka alhali lakuntu min ahli an-nar. Falamma jaa Allahu al-islam fi qalbi ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqultu ubsut yaminika fala ubayi'uka fabasata yaminahu faqabadtu yadi faqala ma laka ya Amr? Qultu aradtu an ashtarita. Qala tashtaritu madha? Qultu an yughfara li. Qala ama alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha wa anna al-hajja yahdimu ma kana qablahu wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala ajalla fi ayni minhu wa ma kuntu utiqu la ayni minhu ijlalan lahu walau su'iltu an asifahu ma aqaftu li'anni lam akun amla'u ayni minhu. Aini au ainaya, kuna yeye mwisho iliyotoa nukta au hakuna nukta? Walau mutu ala tilka alhali la rajautu, hiyo ni jimu kwamba iwekwa nukta, lakini mimi nimeweka la rajautu an akuna min ahli aljanna. Thumma ulina ashya'a ma adri ma hali biha fa idha ana mutu fala tashabanni naihatun wala naum fa idha dafantumuni fashunnu alayya turaba shanna thumma aqimu hawla qabri qadra ma tunharu jazurun wa yuhsamu lahmuha hatta astanisa bikum wa anzura madha uraji'u bihi rusula rabbi. Rawahu Muslim. Qawluhu shunnu ruwiya bishin al-mu'jamati wa bil-muhmala. Shunnu bishin al-mu'jamati wa bil-muhmala sunnu ay subbu qalilan qalilan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tushuke an Ibn Shammasa qala, kasema na kwangu ndio ilikuwa hakikisheni Shammasa mimi na shaka au haijatiwa shini imetoa dhuma Shummasa. Haya, sawa, ndio majina ya watu, tutakwenda kama wenyewe wanavyotaka. An Ibn Shummasa qala, kasema Ibn Shummasa, hadarna Amr ibn al-As, tulimhudhuria Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, wa huwa fi siyaqati al-maut, naye yuko katika mtiririko wa kufa, mtiririko wa kufa, yani anaelekea kwenye kifo, sakarati. Fabaka tawila, na akalia sana. Wa hawala wajhahu, akageuza uso wake ila jidari, ukutani. Fajaala ibnuhu yaqulu, akaanza mwanawe akisema, ya abata, babangu wewe, ama basharaka Rasulullah sallam bikadha, kwani mtume hajakubashiria jambo kadha? Ama basharaka Rasulullah sallam bikadha, kwani mtume sallam hajakubashiria jambo kadha? Fa aqbala biwajhihi, akaelekea kwa uso wake, faqala, akasema, inna afdala ma tu'idu, hakika bora unaloliandaa au nu'idu kwa nuni nu'idu, inna afdala ma nu'idu, hakika bora ya tunaloliandaa ni shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Inni qad kuntu, hakika mimi nilikuwa ala arba'in thalatha, katika tabaka tatu au mazingira namna tatu ya maisha. Anajieleza ukweli wake katika siku za mwisho kabisa za kufa, na kweli huyu kapita kwenye hatua ngumu tu. Anasema laqad ra'aytuni, kwenu kaandika iko teka itia dhumma kwamba kutera unasoma kwa uzoefu ndio. Laqad ra'aytuni, kwa hakika nilijiona. Ra'aytuni Ile fi'l wa fa'il wa maf'ul bihi ndio huyo mmoja, raaitu ni ile nun alwiqaya wa ya mutakallim na tele ta mutakallim, nimejiona, ndio raaituni, yani nimejiona mimi. Kwa hiyo anasema laqad raaituni, kwa hakika nimejiona. Wa ma ahadun, na hakuna yote ashadda bughdan, mwingi wa chuki li rasulillahi, dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mimi. Wala ahabba ilayya min an akuna, na sijapenda kabisa mimi kwangu kwamba niwe qad istamkantu minhu, nimemweza Mtume. Nilikuwa naona lazima nimshinde, ndio istamkantu minhu, nimweze Mtume sasa. Nilikuwa adui wake namba moja, nilikuwa nataka lazima nimweze, maana nimshinde. Fakataltuhu, ili nimuue, nimshinde, nimuue baba, namchukia kupita kiasi. Basi anasema falau mutu ala tilka alhal, kama ningekufa katika hali ile ya kumchukia Mtume na kutaka nimweze nimuue, la kuntu min ahli nar, bila shaka ningekuwa katika watu wa nini, wa motoni. Ningekufa tu katika hali ile, si kwamba ningeweza kufanikiwa kumuua Mtume, ningekufa tu na mawazo ya kwamba mimi namchukia Mtume na tamani niweze kumuua, basi ningekufa vile, mimi ningekuwa mtu wa motoni. Hali mbaya sana nimepitia. Falamma jaala Allahu al-Islam, alipojalia Mwenyezi Mungu Uislamu fi qalbi, kuingia moyoni mwangu, ataitu nabia, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakultu, nikamwambia ubsut yadaka, nyosha mkono wako, fala ubayuka, nitakulia kiapo cha kukutii. Fabasata yaminahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunjua mkono wake wa kulia, haya nilie kiapo cha kunitii. Lakini anasema fakabatu yadi, nikaurudisha nyuma mkono wangu, nikauzuia pale. Faqala, akasema malaka ya Amr, kuna nini tena Amri? Si umetaka kunilia kiapo cha kunitii, sasa tena hutaki kutoa mkono kwa sababu gani? Qultu, nikasema aradtu an ashtarita, nataka kushurutisha jambo, sikuamini tu hivi nikakulia kiapo, lazima niweke sharti. Qala, akasema tashtaritu madha, unaweka sharti gani? Qultu, nikasema ayughfara li, nisamehewe mimi mambo yote niliyofanya mwanzo, utangaze kuwa mimi nimesamehewa mambo yote niliyofanya mwanzo, ili masahaba wasije wakasema kaslimu lakini hakumwacha, nimefanya mabaya sana mimi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama alimta, kwani hujajua ana alislama, kwamba Uislamu yahdimu makana kabla, unabomoa alikuwa kabla yake, hautizami tena mambo ya nyuma Uislamu, hujajua hilo. Wa ana alhijrata, na kwamba hata kwa Maka kuja Madina, tahdimu makana kabla, unabomoa vile vile, unabomoa alikuwa kabla yake. Wa ana alhajja, na hata hija yahdimu makana kabla, unabomoa alikuwa kabla yake. Sasa moja tu katika ukiyafanya utakuwa ushafuta utakulia tena, unataka hakikisho gani? Wama kana ahadun, anaendelea kusema, na hakuwa yoyote ahaba ilayhi, anapendeza kwangu zaidi min rasulillahi, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ajalla fi aini, na hakuna yoyote aliye mtukufu katika jicho langu mimi kuliko yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kuntu utiqu an amlaa aini minhu, na nilikuwa siwezi kulijaza jicho langu kwa Mtume, yani kumwangalia hivi siwezi kumchanganyia macho, namuonea haya ijlala lahu, kwa kumtukuza, kwa sababu mimi nimefanya mabaya matupu kwake yeye, naye kafanya mema matupu kwangu mimi, namuonea haya. Na hili mjue vizuri sana, mtu anayekufanyia ubaya wewe alafu akamfanyia wema mtupu, kama ni muungwana hawezi kukuchanganyia macho, atakuonea haya, hasa anapokuja kujitambua kuwa muda wote mimi nilikuwa mbaya kwake, lakini muda wote kawa mwema kwangu, anaona haya kama kweli ni muungwana. Kwa hivyo Amr ibn As alikuwa anamuonea haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kafanya ubaya mtupu na Mtume kafanya wema mtupu. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akrama an-nasi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifatin hasanin. Walau suiltu, na kama ningetakiwa ningeombwa an asifa nimuelezee, basi ma ataqtu, nisingemudu kumwelezea Mtume, lianni, kwa sababu mimi lam akun amlau aini minhu, sikuwa nikiajaza macho yangu au jicho langu kwake, simtizame vizuri na muonea haya. Kwa hivyo hebu kakaa vipi Muhammad, hebu mseme tuchoree sura yake, ningeshindwa. Naona haya hata kumfikiria alivyo, najisuta. Walau mutu ala tilka alhal, na kama ningekufa katika hali ile ya imani, la rajautu, ningetarajia anakuna min ahli janna, mimi mtu wa peponi moja kwa moja. Sikumaliza hivyo, nikaja nikaharibu tena. Natamani ningekufa kipindi kile namuonea haya Mtume, basi mambo yakaisha, nikaipata pepo. Lakini nikaja nikavuruga. Thumma wulina ashya, kisha tukatawalishwa vitu, maadri mahali, sijui hali yangu itakuwa vipi kwa hayo mambo yaliyotawalishwa baada ya hapo. Na kweli akakuwa ugavana wa Misri huko, yakatokea mambo yaliyotokea si mchezo.
Mpaka Muhammad bin Abubakar aliuliwa kutokana na barua iliyokuwa inakwenda kwake, balaa kubwa inatoka kwake, sijui inakwenda kwake, mataka kusoma katika historia mengi. Baadaye katika kundi lake alipomunga mkono Muawiya, vurugu chungu zima. Fa idha ana mutu, hapa akasema mutu au akasema mitu, mutu fasaha ni ipi, mutu au mitu? Fa idha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, mitu mutu. Fasaha ni ipi, mitu au mutu? Tusichelewe, zote zinajuzu, mitu na mutu. Kama akasema mutu. Fa idha ana mutu, nitakapokuwa mimi nimekufa, fala tashabani, asinifuate mimi kwenye msiba wangu na riha muombolezaji yoyote. Sitaki mwanamke wa kuniomboleza mimi. Mimi baba yangu ananitosha, sijakaniongezea mengine. Tunalalamikia tuondokewa, sitaki kelele za mwingiliaji yoyote muomboleza. Wala naru, wala usije moto. Zamani watu walikuwa na mienge kwenda makaburini, sitaki habari za kufuatwa na moto. Kanizikeni. Fa idha dafantumuni, mtaka kunizika, fashunnu alayya turaba shanna, nimiminieni mchanga, nimiminieni mchanga kwa nguvu, haraka haraka mnifunike. Thumma aqimu haula kabri, kisha simameni kidogo pembezoni mwa kaburi langu, kadra ma tunharu jazuru, kiasi cha kuchinjwa ngamia, yani muda mfupi, usizidi dakika 10. Wa yusama lahmu, na kugawanya nyama yake kiasi cha dakika 10 tu, mkae, msifanye haraka kuondoka. Hata astanisa bikum, nione raha kwamba mlikuwepo kidogo, mmenizika. Kaeni kidogo, wasia wake tu anasema kaeni kidogo bado eh wa andhura madha urajiu bihi, na nione nini nitakachowajibu rusula rabbi, malaika wa Mola wangu. Kwa rusula wajumbe wa Mola wangu malaika. Yani wakati ninaulizwa maswali kule nitafika, nyie kaeni kidogo, mbakie tu huko. Wasia wake tuna pengine hisia zake. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Qauluhu shunnu ruya bishini almujamati, imekuwa kwa shini yenye nukta shunnu, wa bil muhmala inayokuwa na nukta sunnu.